Yes, tunaendelea kukupatia zile habari za uhakika kabisa kutokea hapa katika YouTube channel yetu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yaifungia Mtasubiri ya kwake Diamond Platnumz na Zuchu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepiga marufuku vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutoonesha wimbo wa Mtasubiri ulioimbwa na msanii Diamond Platnumz akimshirikisha Zuchu. Video hiyo iliyotoka mwezi mmoja uliopita mpaka sasa imeshatazamwa na zaidi ya mara milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube na ni moja kati ya nyimbo zilizoko katika EP ya First of All, yani 4, ukiwa wimbo namba 4. Kuzuiliwa kwa video hiyo kumetangazwa kupitia taarifa ya TCRA na kuthibitishwa na meneja wake wa huduma za utangazaji Mhandisi Andrew Kisaka alipozungumza na Mwananchi Digital, ambaye hata hivyo alitaka kwa maelezo zaidi watafutwe Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. Ni kweli hiyo ni taarifa yetu, lakini kwa maelezo zaidi watafutwe BASATA, kwani wao kiutaratibu ndio wanaleta maombi na sisi tunachokifanya ni utekelezaji kama wasimamizi wa vyombo vya utangazaji, amesema Mhandisi Kisaka. Katika tangazo hilo linaloonyesha limetolewa Aprili 29, 2022, ikiwa na kichwa cha habari vyombo vya utangazaji kutopiga wimbo wa msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Zuhura Othman Soud Zuchu uitwao Mtasubiri Sana. Taarifa hiyo ilieleza kuwa TCRA imepokea taarifa kutoka BASATA ya kuzuia usambazaji wa video ya wimbo wa msanii huyo ambaye amemshirikisha Zuchu unaopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya utangazaji. Imesema sababu za kuzuia video hiyo ni kutokana na kuwa na kipande kinachoonyesha wahusika wapo kanisani wanaimba kwaya, lakini baadaye wakaacha na kuelekea kwingine. Kipande hicho cha video kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini madhehebu fulani. Hivyo kwa barua hii TCRA inaagiza vyombo vyote vya utangazaji na mitandao yote ya kijamii hapa nchini kutorusha video hiyo ya wimbo uitwao Mtasubiri hadi hapo msanii tajwa atakaporekebisha sehemu hiyo ya video iliyosomeka sehemu ya taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini tujuze kile walichofanya TCRA. Je, ni sahihi?